Leo kikubwa Rashidi ni ziara ya Rais Magufuli kule mkoani Mtwara, ambapo ni katika kutoa siku 7 kwa wizara kwa ajili ya kuipa kampuni ya Dangote sehemu kwa ajili ya kuchimba makaa ya mawe kwa ajili ya uzalishaji. Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti. Mkononi na gazeti la Daily News, gazeti Nipashe, Habari Leo, gazeti Mtanzania, gazeti Mwananchi, Uhuru, gazeti Bingwa pamoja na Champion. Nikianza na gazeti la Daily News, wa ukurasa mbele wanaandika Shauriyenu, JPM awaambia Watanzania ambao wamefukuzwa kule nchini Msumbiji. Pia ameipa wizara siku 7 kuipa kampuni ya Dangote sehemu ya mgodi wa Ngaka wa makaa ya mawe kwa ajili ya uzalishaji. Ndivyo wanavyoandika ukurasa wa mbele wa Daily News. Pia mifuko ya jamii imelenga ajira 100,000 kupitia ujenzi wa viwanda, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News kama jinsi ambavyo linasomeka siku ya leo. Nikitazama gazeti Nipashe, wao wanaandika Makonda amwaga machozi kanisani, ni katika ibada ya maombezi ya vyeti na mikataba ya ajira kwa waumini. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Bingo milioni 1 ukiitajia serikali wauza viroba, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Ajira na serikali kuhamia UDOM kumtega Ndalichako, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe siku ya leo katika ukurasa wao wa mbele. Gazeti Habari Leo wanasema ajali ya basi lori mlima Kitonga ya jeruhi 12. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 27. Magufuli aipa siku 7 wizara ya nishati. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Dangote Alhaji Aliko Dangote akimuonesha Rais John Magufuli sehemu ya malori 580 ambayo yalizinduliwa jana na rais tayari kwa kusafirisha bidhaa za kiwanda hicho mkoani Mtwara hapo jana. Tani 99,000 za viroba za kamatwa. Habari inapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na hivi ndivyo linavyoonekana siku ya leo gazeti la Habari Leo katika ukurasa wao wa mbele kabisa. Gazeti Mtanzania wao wanaandika Gwajima azindua operesheni mpya, Makonda aangua kilio kanisani, hapa kutorudi nyuma. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lema asema sina uadui wala kinyongo na mtu. Habari inapatikana ukurasa wa 4. JPM aagiza Dangote apewe gesi makaa ya mawe. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Hapa mbele kuna habari picha ambayo inaonyesha uzinduzi ni Rais Dr. John Magufuli na mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Dangote Alhaji Aliko Dangote wakikata utepe kuashiria uzinduzi rasmi wa magari makubwa ya kusafirishia saruji kiwandani hapo. Wa pili kushoto ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego. Na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania siku ya leo. Gazeti Mwananchi wao wanaandika JPM ampa mgodi Dangote, deni la umeme la iponza Zanzibar, asema hakuna siasa katika suala la malipo ya umeme na serikali ya Zanzibar inadaiwa shilingi 121 bilioni. Ataka Dangote achimbe mwenyewe makaa ya mawe kwa ajili ya kutumia kiwandani kwake. Aagiza waliotimuliwa Msumbiji wachunguzwe kama ni raia wa Tanzania wasisafirishwe bure. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa mbele kabisa, ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini inaandikwa kwa undani katika ukurasa wao wa 4. Makonda amwaga chozi, Gwajima ashambulia. Hapa mbele gazeti la Mwananchi linaongozwa na habari picha tofauti tofauti ambazo zikimuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akilia baada ya kutoa hotuba katika ibada iliyofanyika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ushirika wa Kimara jijini Dar hapo jana. Kulia ni Makonda akifarijiwa na mchungaji Wilbrod Masai wa kanisa hilo. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi siku ya leo, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti Mwananchi katika ukurasa wao wa mbele kabisa. Uhuru wao wanasema tumeudhibiti mtandao wa dawa za kulevya, asema Sianga. Habari inapatikana ukurasa wa 3.
JPM aagiza Dangote apewe kitalu cha makaa ya mawe. Habari hiyo pia nimekusomea katika magazeti ambayo yametangulia. Ni habari ambayo imepewa uzito wa juu na karibia magazeti yote siku ya leo, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Gazeti michezo la Bingwa wao wanasema nyota wa Real Madrid wadai Ronaldo mbinafsi sana, bado inapatikana ukurasa wa 4. Omog azushiwa jambo Simba, bado inapatikana ukurasa wa 2. Mido fundi kuchukua nafasi ya Niyonzima. Dili la sukwa usiku baada ya kuitesa Simba ni yule aliyewatoa Nishai wa Ghana, Kotei na Agei. Ndivyo wanavyoandika gazeti la michezo Bingwa katika ukurasa wao wa mbele kabisa siku ya leo. Gazeti Champion wao wanaandika Msuva adai kuona mauzauza uwanjani ni baada ya kukosa penalty, ndivyo wanavyoandika gazeti Champion. Yanga yampa zawadi Kichuya, kesi agoma kutoka First 11 ya Lwandamina, ndivyo wanavyoandika gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo.